Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati lislam. Walhamdulillahi alladhi kana wa huwa la makan qabla khalqi almakan lam yataghayyar amma kana alima ma kana wa alima ma yakun wa alima ma sayakun law kana kaifa kana yakun. Thumma salatu wa salam ala sayyidina Muhammadun khalisan lima staftaha rahmatan bisujud rabbi sab'a samaiyin wal ardiyin wama qablahu ahadun. Amma baada, kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na ziada za rehma juu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu mnayenitazama wakati huu leo hii, insha Allah ninataka niwaleteeni jambo muhimu sana. Naweza kuzungumzia maradhi ambayo yanakuwa ni hatarishi sana na asilimia ya watu wengi huwa wanayapuuzia, lakini ni ugonjwa mmoja hatari sana, na ugonjwa wenyewe si mwingine ni UTI, yaani mchafuko katika njia za mfumo wa mkojo. UTI maana yake ni mchafuko katika njia za mfumo wa mkojo. Watu wengi sana wananasibiwa na maradhi haya ya UTI na wanaona kuwa ni kawaida kutokana na ile hali, kila siku anajisikia anaumwa mgongo, akimeza parasetamo mgongo ule unaachia takribani masaa kadhaa, lakini vile vile unakuwa bado hujaitibia UTI. Ndugu zangu mnayetazama, UTI ni ugonjwa mkubwa sana. Huu ni ugonjwa ambao unaoshika kasi sana katika jamii zetu, hasa wakina mama ndio waathirika wakubwa sana wa ugonjwa huu wa UTI kutokana na mfumo ambao Allah tabaraka wa taala aliyowaumba. Wakina mama ndio waathirika wakubwa sana wa ugonjwa huu wa UTI. UTI ni mchafuko unaosababishwa na vimelea ambavyo mara nyingi huwa ni bakteria na mara chache sana husababishwa na virusi. Hii ndiyo UTI. Ina maana mara nyingi sana husababishwa na bakteria na mara chache husababishwa na virusi. Hii ndiyo UTI. UTI inaweza kutokea sehemu yote ile katika mfumo mzima wa mkojo, yaani katika mfumo ambao unaounda mkojo, basi UTI inaweza ikakaa sehemu yote ile. Hebu tuangalie huu mfumo wa mkojo umeundwa na vitu vingapi? Mfumo wa mkojo umeundwa na vitu vinne. Mfumo wa mkojo umeundwa na vitu vinne. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinachounda mfumo wa mkojo ni figo. Hii figo ndiyo cha kwanza kabisa ambacho kinachounda mfumo wa mkojo. Kitu cha pili ni kibofu. Kibofu kile ambacho kinachohifadhi mkojo kabla ya kutoka. Alafu kitu cha tatu kitaalamu inaitwa ureta. Ureta ni mrija ambao unaotoka katika figo kwenda katika kibofu.
Hii unaitwa ureta. Halafu kuna uretra. Huu tena ni mrija ambao unaotoka katika kibofu kupeleka uchafu nje. Kwa hiyo hivi ni vitu vinne ambavyo vinavyounda mfumo mzima wa mkojo. Na mfumo huu umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Mfumo huu umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna mfumo wa juu na kuna mfumo wa chini, ambao mfumo wa juu umeunda vitu viwili ambao ni figo pamoja na ureta. Ureta ni ule mrija ambao unaotoka katika figo kwenda katika kibofu. Huu ndio mfumo wa juu. Na mfumo wa chini tunapata kuwa kuna kibofu pamoja na uretra, yani ule mrija ambao unaotoa uchafu katika kibofu kupeleka nje. Kwa hiyo hii ndio mifumo miwili ambayo ipo katika tumbo la mwanadamu. Na hivi vidudu ambavyo vinasababisha UTI vinaweza shambulia sehemu ya juu ya mfumo wa mkojo ambao hujumuisha figo na mrija ambao unaotoa mkojo kutoa katika figo kupeleka katika kibofu. Kwa hiyo hii yote wadudu wanaweza kashambulia sehemu hiyo ya juu. Na vile vile hushambulia sehemu ya chini ya mfumo wa mkojo ambayo ni kibofu pamoja na mrija ambao unaotoa uchafu nje. Kwa hiyo hawa wadudu wana uwezo wa kushambulia sehemu hizo zote mbili. Kwa hiyo ili apite kwenda katika kibofu lazima apite katika ule mrija, na akitaka kutoka katika kibofu kwenda katika figo ni lazima apite katika mrija ule. Ingawa mara chache sana mchafuko juu ya mfumo wa mkojo hutokea, wengi wanaoathirika ni ugonjwa wa ambao mchafuko huo hutokea sehemu za chini. Kwa hiyo ukiangalia asilimia kubwa ya hawa wadudu wa UTI wanaanza kushambulia chini, kwa sababu huanza kuanzia chini kupanda juu. Kwa hiyo wadudu hao ukiona hivyo, basi ujue tayari wewe umeshaanza kunasibiwa na ugonjwa huo wa UTI. Wadudu hao wanaanza kupanda kutoka chini kwenda juu. Tuangalie dalili za UTI. Dalili za UTI hutofautiana na sehemu ya mfumo mzima wa mkojo ulioathirika. Kwa hiyo dalili zake huwa zinatofautiana kutokana na sehemu ambazo zilizoathirika. Mfano, unaweza ukaathirika mfumo wa chini. Kwa hiyo hata dalili zake huwa ni tofauti na ule ambaye aliathirika na mfumo wa juu. Tukiangalia hapa dalili zake hizo, kwanza kabisa utapoenda kujisaidia mkojo hutoka kwa mchomo, yani ina maana ile mirija tayari inakuwa imeshaathirika, imebanwa. Wakati ukikojoa unaona mkojo unatoka kama vile umebanwa. Kwa hiyo ukiona dalili hiyo ujue ni miongoni mwa dalili za UTI. Ukiangalia dalili ya pili, kukojoa mara kwa mara na mkojo kutoka kidogo kidogo. Kuna yule mtu ambaye anaenda haja kwenda kukojoa, anakojoa lakini mkojo unaenda unatoka unakata, unatoka unakata, unatoka unakata. Basi ukiona dalili hizo ujue wewe tayari ni miongoni mwa watu ambao unategemewa kuathirika kwa ugonjwa hatari wa UTI. Ukiangalia dalili ya tatu, mkojo kutoka na damu. Aidha, mwanzo wa mkojo unaweza ukatoka damu au mwisho wa mkojo ukatoka damu. Kwa hiyo nayo ukiangalia hivyo, ukishajiona dalili hizo itakuwa ni miongoni mwa dalili za UTI. Ukija kuangalia dalili ya nne, mkojo kutoka kahawia, yani mkojo unakuwa umebadilika rangi kutoka katika weupe mpaka unakuwa ile rangi ile kahawia, ile nyekundu iliyoiva sana, ile kahawia ile. Kwa hiyo ukiona hivyo tayari ujue wewe ni miongoni mwa watu ambao ni waathirika wa UTI. Tukiangalia dalili ya tano ni mkojo kutoa harufu, yani unakuwa unatoa harufu kali sana kiasi kwamba Wewe sio mnywaji wa pombe, wewe sio mtumiaji wa vitu vya ajabu, lakini ukienda kukojoa mkojo unatoa harufu sana. Kwa hiyo ukiona hivyo, ndugu zangu, basi ujue wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wameshapata dalili hizo za UTI. Na dalili ya sita, maumivu ya nyonga kwa kina mama. Wakina mama wanakuwa wanaumwa sana nyonga, nyonga inakuwa inakaza sana. Kwa hiyo kina mama mnayonitazama, mnanisikiliza, ukiona hivyo basi ujue dalili hizo ni miongoni mwa dalili za UTI. Ukija tukiangalia dalili ya saba ni maumivu ya mjiko, yani maumivu ambayo yanampata mwanamume sehemu ya yani ya mgongo pamoja na kiuno. Wanaume huwa wanaumwa sana maeneo hayo. Ukiona hivyo basi ujue wewe mwanamume ambaye unanisikiliza, itakuwa tayari dalili hizo zimeshaanza kunyemelea za UTI. Inatakiwa ufuate utaratibu ili uweze kupata matibabu. Tukiangalia hizo ni dalili ambazo ukiwa umeziona ujue tayari umeshanasibiwa na ugonjwa huo. Kija kuangalia dalili zingine ni mtu kupata na maumivu juu ambaye ni maeneo ya mgongo au pembeni maeneo ya mbavu au pembeni kulia maeneo ya mbavu na vile vile pamoja na kiuno, vyote vinakuwa vinapata maumivu, tena maumivu yenyewe yanakuwa ni makali sana. Basi ukiona hali hiyo ujue tayari hizo ni dalili miongoni mwa dalili za UTI. Dalili nyingine, kuhisi baridi. Unakuwa unahisi baridi wakati hali ya hewa si ya baridi, wewe unakuwa unahisi baridi, basi ujue wewe utakuwa ni miongoni ambao wamenasibiwa na ugonjwa huo. Au kuhisi homa, ile homa homa, akifika jioni unaanza kuhisi homa, mchana unahisi homa, au aidha asubuhi unakuwa unahisi homa. Na vile vile dalili nyingine kuhisi kutapika, na wengine mpaka hutapika. Kwa hiyo ukiona dalili hizo ujue ni dalili ambazo tayari unakuwa ni miongoni mwa dalili za UTI. Tuangalie sababu za UTI. Sababu za UTI kwanza kabisa zinawapata wale ambao tayari umri umeenda, mfano miaka 40 na kuendelea. Hao wanaweza kawa ni waathirika sana wa UTI. Au kupunguza mazoezi baada ya upasuaji au mapumziko marefu kitandani, kwa wale ambao wanaumwa kwa muda mrefu wako kitandani sana. Kwa hiyo na wale wanaweza wakawa wananasibiwa na maradhi haya ya UTI, kwa sababu yule anayeumwa sana mgonjwa, hata usafi wake unakuwa sio ule wa madhubuti, labda yule ambaye anayemtazama anayemhudumia afanye usafi wa hali ya juu. Kwa sababu ule mkojo unapokuwa umetoka nje unatakiwa uishe wote. Unapokuwa umebaki, wale wadudu wakirudi ndani wanaenda kufanya maajabu sana katika mwili wako. Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo. Na vile vile tukiangalia sababu zingine, mawe katika figo. Kuna viji vitu ambavyo waga vinakaa katika figo, basi ujue ukiona dalili hizo kitaalamu, wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wananasibiwa na UTI. Au kuugua UTI kwa awali, kama uliwahi kuugua UTI hizo kwa muda mrefu kipindi cha nyuma, kwa hiyo inaweza ikawa inajirudia rudia UTI katika mwili wako. Ingine, vikwazo katika mfumo wa mkojo, kama vile mirija, kwa kuziba mirija, kukua kwa tezi kwa wanamume, ile kukua kwa tezi kipovu ile waga tayari inakuwa ni miongoni mwa dalili hizo za UTI. Wale wadudu ina maana wanashambulia kiasi kwamba mpaka wanaenda kuvimbisha ile eneo la kibofu. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani huo. Nyingine, mawe katika figo na aina fulani ya kansa. Kuna aina fulani ya kansa ambazo kasa wakina mama katika kansa zile za kizazi inaweza ikasababisha vile vile UTI ikawa ni yenye kujirudia rudia.
Kwa hiyo ukishaona sababu hizo, dalili hizo, basi ujue wewe ni haraka sana kwenda katika sehemu ambazo husika ili uweze kupata matibabu husika. Kiangalia sababu zingine, kuongezeka kwa tezi kibofu. Tezi kibofu ina maana kuwa ni kitu ambacho kipo ndani ya tumbo. Sasa wale bakteria ina maana wanapokuwa wanashambulia lile kibofu tezi kibofu waga kinavimba. Kwa hiyo kinapokuwa kinavimba, basi ujue wale wanakuwa wanashambulia sana kiasi kwamba wewe utakuwa unakosa raha katika mfumo mzima wa maisha. Kwa hiyo ukishaona hivyo, basi wewe ni haraka sana kwenda kutafuta matibabu ambayo yanaweza yakakusaidia. Kiangalia sababu zingine, matumizi ya mpira kwa haja ndogo kwa muda mrefu. Kuna wale ambao wanaumwa kwa muda mrefu, wako kitandani, wanatumia mirija ile kutoa uchafu nje. Sasa na ile mirija asilimia kubwa, ina maana unapokuwa unajisaidia, kwa sababu ule mkojo unakuwa unatoka tu wenyewe, wale wadudu wanakuwa wanajisapia kwa kurudi tena ndani kwenda kushambulia maeneo husika. Kwa hiyo na hiyo nayo inaweza ikakusababishia wewe kuwa na maradhi ya UTI isiyo katika katika. Na kuna wengine wanaweza kuwa na kisukari. Kama hakijadhibitiwa, kisukari kikiwa hakijadhibitiwa, ina maana wewe unaweza ukapata maradhi hayo ya UTI, kwa sababu kisukari kila wakati unaenda uani kukojoa, kila wakati unaenda uani kukojoa. Kwa hiyo wale bakteria wale wanapokuwa wamebaki katika mrija ambao unapeleka unaotoa mkojo katika kibofu kupeleka nje, wale wanarudi kwenda kushambulia kibofu. Kwa hiyo haya yote yanaweza yakawa ni sababu ya wewe kupata UTI ambayo inakuwa ni endelevu. Na sababu nyingine, bakteria katika kibofu, hii nayo inaweza ikasababisha au ujauzito, kinga ya mwili dhaifu, hivi vyote vinaweza vikasababisha hawa wadudu wa UTI kwenda kushambulia sehemu husika. Kwa hiyo ukishaona hali hiyo, basi yule ambaye uliomfuata ambaye kwa ajili ya kutibia anatakiwa aweze kugundua ni aina gani ya wadudu waliosababisha mchafuko kutoka kwenye majibu ya vipimo. Kwa hiyo ukishapata vipimo vyako, yule mtaalamu anatakiwa ajue kabisa maradhi haya au wadudu hawa ambao walioenda kushambulia sehemu fulani, basi na dawa yake inatakiwa iwe ni dawa fulani. Mara nyingi huwa ni bakteria kwa aina hii ya UTI, hivyo hutibiwa, yani baada ya kuona umeshagundulika na UTI. Kwa hiyo kuna dawa pale utaweza kuandikiwa, na dawa zenyewe zipo tofauti tofauti. Unakutana siku hizi mtu akiumwa tu kidogo akijihisi ile ana UTI anaenda kumeza Cipro. Sio hivyo, unaweza ukazidisha maradhi, hujajua kuwa wale wadudu wameshambulia sehemu gani. Ni lazima kwanza upate vipimo. Baada ya kupata vipimo ndio ujue hawa wadudu wapo maeneo gani, ndio upate dawa ambayo iliyokuwa madhubuti kabisa. Watu wengi wamekariri sana UTI kuwa huletwa na bakteria, na anapoumwa huchukua dawa ambazo ni hizi za hospitali kama Cipro na dawa zingine zinginezo, hali ya kuwa bado hajaenda kupimwa na kuanza kunywa. Lakini yote haya kitaalamu haifai kabisa, kitaalamu haifai, vinginevyo unaweza ukapoteza maisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na hilo, kwa kuwa tunapokuwa tumeshanasibiwa na maradhi hayo, tupende sana kufuatilia matibabu ili tuweze kutibia ugonjwa ambao tayari unakuwa ni vizuri au ni vyema unakuwa umeshaufahamu. Na vile vile ni vizuri kufahamu kuwa una UTI ukatibiwa mapema, la sivyo ikikomaa inakuwa ni hatari. Ikikomaa UTI inakuwa ni hatari. Pamoja ikisambaa katika mwili huleta madhara makubwa sana.
Mfano, ni rahisi kutibu UTI ya chini. Yaani UTI ambayo inashambulia mfumo wa chini ni rahisi sana kutibu, na ndio maana ukienda, wengi wanaenda wakipimwa, wakikutwa wana UTI, inaonekana kuwa UTI ndio imeanza, ina maana bado iko chini, anapewa Cipro. Hii Cipro pamoja na dawa zingine inakuwa ukimeza kiufanisi kabisa, basi ule ugonjwa unakuwa ni wenye kuisha. Lakini hivyo hivyo kuna watu ambao wanapewa dawa lakini wanakuwa si wenye kumaliza dozi. Hao ndio wanakuwa wanaenda kujitafutia matatizo makubwa sana, makubwa mno, kwa sababu wale wadudu unakuwa hauwatibu, bali unakuwa unaenda kuwasumbua. Yani wanalewa, baadaye wakiamka wanaamka na nguvu ambayo inakuwa ya hali ya juu sana. Kwa hiyo muhimu kufanya vipimo wa mkojo na damu, kuepuka matatizo ya muda mrefu. UTI yenye kujirudia huwa ni hatari sana. UTI yenye kujirudia huwa ni hatari sana, inaweza ikasababisha mambo mengi sana. Kwa hiyo cha msingi ni wewe inatakiwa uende kwa mjuzi, mtaalamu anayefahamu mambo ya tiba, mambo ya kidaktari, ili aweze kugundua kwa kina, huenda kuna hali isiyo ya kawaida katika mfumo wako wa mkojo. Baadhi ya vipimo vinaweza tumika ni kama vile ultrasound. Unaweza ukaenda pale ukafanyiwa ultrasound, aidha ukapimwa mkojo wenyewe yule pale, ukaangalia ukaona ugonjwa huu tayari umeshafika sehemu fulani, ili uweze kupata tiba yake. Na vile vile kuna UTI sugu. UTI sugu ni ile ambaye unameza dawa au unatumia dawa lakini inajirudia. Kwa hiyo hii hapa UTI sugu kawaida hutibiwa na huondoka kabisa, lakini ni kutokana na kufuata masharti ya dawa ambayo husika ambayo uliopewa. Asilimia kubwa watu wanakuwa wakipewa dawa hawatumii dawa jinsi ilivyo. Kwa hiyo UTI kipindi cha ujauzito, wanawake wengi sana huathirika na UTI kipindi cha ujauzito pindi anapokuwa ni mjamzito. Kwa hiyo mara nyingi wanawake wanakuwa wananasibiwa sana na huo ugonjwa, na sababu kubwa inayosababisha hivyo ni vyoo vyetu ambavyo tunavyoviendea. Hivi vyoo ambavyo tunavyoviendea ni hatarishi sana. Kwa hiyo tuwe makini sana, hasa wakina mama. Unapojaliwa kwenda chooni kwenda kujisaidia, kwanza kabisa hakikisha choo ni kisafi, mwagia maji, halafu kaa katika eneo lako la shimo la choo, jisaidie. Baada ya kujisaidia, mwaga maji. Baada ya kumwaga maji, nawa miguu yako, kwa sababu wale wadudu wana asili kuwa utakuwa umewatoa pale baada ya kuwa umekaa kwa muda mrefu, wale wadudu wanapanda katika mwili wako taratibu. Na ukiangalia mfumo wa mwanamke ni tofauti na mfumo wa mwanaume. Wale wadudu wakipanda ni moja kwa moja wanaingia katika sehemu zile. Kwa hiyo wanapokuwa wakiingia sehemu zile, kwa hiyo wanaenda moja kwa moja kwenda kushambulia mrija ambao unaotoa uchafu kutoka katika kibofu kwenda nje, wanaufuata kibofu. Wakitoka kwenye kibofu wanaenda katika figo. Kwa hiyo ikifika hapo inakuwa ni hatarishi sana. Na wakitoka kwenye figo wanakuwa wanajisapia ni sehemu gani ya kwenda wanaweza kwenda, ndipo pale wanapotoka pale wanaenda katika sehemu ya mfumo wa damu. Kwa hiyo ndio maana unakutana mtu kapata shinikizo la damu, anaanguka mtu ghafla, ina maana ni wale wadudu tayari wanakuwa wamefika eneo ambalo sio husika. Kwa hiyo ukiona dalili hizo, ukiona kuwa tayari umeshanasibiwa na hali hiyo, basi wewe usiwe ukachukua mazoea kuwa mimi naumwa tu mgongo, mimi kila siku naumwa kiuno. Hapana, nenda sehemu husika ili uweze ukapate tiba. Na wengine wakina mama, tukiangalia jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu, kwa siku inatakiwa mtu anywe gilasi 6 mpaka 8, lakini leo hii watu tunakunywa maji wakati Au baada ya kumaliza kula. Mtu akimaliza kula ndo anakunywa zake glasi moja, ile haisaidii. Inatakiwa mtu anywe kwa siku glasi 6 mpaka 8. Ndio uwezo ambao utakuwa ni muhimu, ni bora sana, ili utakapokuwa umejaaliwa kutumia hivyo, basi UTI utakuwa ni yenye kuondoka, kwa sababu utaenda mara kwa mara chooni, mara kwa mara chooni. Pale unapokuwa umeenda uani mara kwa mara, wale wadudu ndio wanaenda wanatoka. Kwa hiyo usione kuwa watu wengine wanasema mimi nitaenda chooni mara kwa mara. Hapana, unatakiwa unywe maji mengi ili uende chooni mara kwa mara, uende ukatoe wadudu ambao ni hatarishi sana ambao waliopo katika mwili wako. Na vinginevyo, usafi wa nguo za ndani. Unakutana mtu anavaa nguo ya ndani kuanzia ile asubuhi mpaka usiku, na kesho yake anaivaa hiyo hiyo. Kwa hiyo huo ni mtihani mkubwa sana, unaweza ukapata maradhi makubwa sana ya UTI. Kwa hiyo tuwe makini sana na hali hiyo. Na vile vile katika mfumo mzima wa haja kubwa kupeleka mbele kwa kina mama, hii hapa tuiangalie sana. Wakina mama wengi sana wanaathirika nao kutokana na maradhi haya ya UTI, ni kutokana na mfumo mzima wanapokuwa wameenda kujisaidia. Anapokuwa anaenda kujisaidia, badala ya kupeleka mkono mbele, yeye anapeleka mkono nyuma. Ina maana wale wadudu unawatoa nyuma kuwapeleka mbele. Wakishawapeleka mbele, wale wanaingia moja kwa moja katika mfumo wa mkojo. Wakiingia katika mfumo wa mkojo, wale wanakuwa ni hatarishi sana sana sana. Kwa hiyo ndugu ambao mnanitazama hivi sasa, Jamaatul Khairi Dua Center ambayo iliyopo Mbagala Kingugi, kutokana na maradhi haya imeona kuwa itengeneze dawa bora kabisa ambayo itaenda kutokomeza maradhi hayo ya UTI biidhnillahil karim. Na vile vile kwa wale ambao wanasumbuliwa na michibuko katika kizazi, au wanasumbuliwa na mirija ya uzazi, au wanasumbuliwa na kizazi, basi ni tumewaletea dawa bora sana. Hii inaitwa Zaitu Dhahabi. Zaitu Dhahabi ni dawa bora kabisa ambayo imefanya makubwa sana kwa watu ambao walionasibiwa na maradhi ya UTI, maradhi ya kina mama katika matumbo, na maradhi ambayo yanayotokana na mfumo mzima wa ndani ya mwili. Hii hapa imetengenezwa kikamilifu kabisa na Jamaatul Khairi Dua Center iliyopo Mbagala Kingugi. Swali la kujiuliza, utaipataje? Basi utaangalia namba zitapita hapo chini. Baada ya hapo utachukua hizo namba, utapiga, basi utawasiliana na mimi Sheikh Abubakari moja kwa moja, na nitakuelekeza ni jinsi gani ya kuweza kuipata dawa bora kabisa ambayo itaenda kuangamiza wakina baba wale ambao wanasumbuliwa na ngiri. Basi dawa hii ni dawa bora sana. Wakina mama wanaosumbuliwa na matumbo ya kizazi upande wa uzazi, basi dawa hii ni bora sana. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnanitazama, nawashukuruni sana kwa kupoteza muda kwa kuweza kunisikiliza mimi Sheikh Abubakari, baada ya kuletea jambo muhimu sana na dawa ambayo ni bora kabisa iliyopo Mbagala Kingugi. Insha Allah, kwa haya machache twende tukafanyie kazi, na unapokuwa umenasibiwa na dalili hizo ambazo nimezitaja hapo, basi usisite kunipigia simu ambazo zitapita hapo chini, insha Allah biidhnillahil karim. Wa hadha, salamu alaikum